Na mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo, sehemu ya mwisho ya Kumekucha ITV. Mimi naitwa Twalib Nasoro, twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki tukiwa na udhamini mkubwa kabisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Pamoja tunajenga taifa letu. Nikukaribishe sana. Leo tuko na mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya anafahamika kama Shafii Abuu, mwite Brown Punch, moja kati ya wasanii ambao wanapata mafanikio kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye muziki wa kizazi kipya. Mada ya leo tulikuwa tunaangalia utoaji wa album. Brown ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye mchakato wa kuandaa album. Ana EP album, alafu ana LP. Kwa maana kwamba extended play, alafu ana long play. Album fupi yenye nyimbo chache na album ndefu ambayo itakuwa na nyimbo nyingi. Mzee, mambo vipi?
Yeah. Kama kawa bro.
Uko fresh?
Mungu mkubwa.
Habari ya siku mbili tatu, miaka minne mitano.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda yeah.
Fresh. Naona kazi zinatoka mzee.
Yeah bro.
Sikio nikakaa kwenye mitandao ya kijamii nikaona Bwana Diamond Platnumz kaachia ngoma inaitwa Jeje. Brown Punch nilimsikia mwaka 2018 aliachia ngoma na Belle 9 inaitwa Jeje.
Yeah. Yeah.
Hatushangai kuona majina yakifanana kwa sababu tunaona ni mifanano tu ya majina. Lakini for the first time uliposikia Diamond Platnumz kaachia ngoma inaitwa Jeje, na wewe ulikuwa na ngoma toka mwaka 2018 inaitwa Jeje. Nini kilikuja kichwani kwako kwanza kabisa? Yaani kile cha haraka haraka pa.
Nilistuka. Yaani kitu cha kwanza nilistuka kwa sababu Jeje kipindi mimi naitafuta au nawaza idea ya Jeje, niliangalia kwanza nyumbani kwetu Tanzania kuna idea kama ya Jeje.
Yep.
Nikagundua kama hakuna mtu yoyote yule Tanzania, narudia tena Tanzania hakuna mtu yoyote ana wimbo unaitwa Jeje.
Yeah.
Ndio maana mimi nikaweza kutoa wimbo unaitwa Jeje, na kutoka hapo mimi ngoma zangu zote zinazofuata ndio hiyo style yangu, yaani majina yangu unaweza usinielewe yani. Na huwa nafanya hivyo kwa sababu ya attention kwa mtu anayenisikiliza. Kwa hiyo kwa Diamond nilistuka. Najua Diamond ni msanii mkubwa na ni msanii mkali sana. Kwa hiyo nilistuka kwa kuona hichi kitu kimefanana na kitu changu, jina yani.
Yeah. Jina.
Unanielewa? Kwa hiyo kitu kicho sense cha kwanza nilikuwa nataka nisikilize wimbo ndani upoje, kwa sababu nilipigiwa simu. Basi niliposikiza nikagundua una utofauti. Nikaona naye ameimba kitu kile Jeje na nini, mimi nimeimba Jeje, lakini kila mtu ameimba katika kila mtu ana njia yake na nini.
Jeje yake.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nika respect hiyo na nikajisikia amani sana na furaha, kwa sababu kumbe unaweza ukawa mtu ambaye upo kwenye mbele ya wakati japo mambo yako haja nini. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilipokea tu kwa furaha na nime respect na huwa na respect pia Diamond.
Kweli. Mtazamaji wa ITV Super Brand, tunaangalia maandalizi ya album. Tuko na Brown Punch, msanii wa muziki wa kizazi kipya, mwite Shafii Abuu. 0773333000. Hiyo ni nambari ya kunipigia simu kama unavyoiona kwenye screen yako hapo kwenye runinga yako. Unaweza ukatoa maoni ama una kipi cha kujazia kuhusiana na album, kipi cha kumshauri, kwa sababu anakwenda kuziandaa album zake mbili. Ya kwanza itakuwa ni EP, album fupi yenye nyimbo ngapi?
Tano tu.
5. Alafu nyingine itakuwa na nyimbo,
Naweza nikaweka nyimbo 32.
una nyimbo ngapi mpaka sasa hizi?
Nyingi sana.
Kwa nini unaweka huku 5 huku 32? Kwa nini usifanye moja 32 plus 5 ukapata 37 au 40 ikawa moja? Kwa nini unatuonyesha kwanza ya kwanza ndogo afu baadaye uje utupe nini?
No. Mimi ni msanii sio mkubwa sana. So katika hiyo EP yangu kuna kitu ambacho kimenifanya niandae EP. Nawaza kutoa album, lakini nikafikiria kuwa nikitoa album mimi bado sio mkubwa sana katika industry yetu. Ili watu wanipokee vizuri niwakaribishe na EP.
Yeah.
Sababu EP itakuwa na ngoma tano. Katika ngoma tano kama hapa sasa hivi ukiangalia Chocolate ni moja katika ngoma zangu kali sana, afu ni moja kati ya ngoma zangu ambazo zinakuja vizuri sasa hivi. Kwa hiyo naamini katika hizo ngoma tano kutakuwa kuna hatua tano tena. Unanielewa vizuri?
Hatua 5 yani.
Yaani hatua tano nikimaanisha kila ngoma itapiga hatua yake, lakini inawezekana ikapiga hata 10, lakini watu wakija kusikia tano fast, yani kuna upandaji utakuwepo.
Okay. Lakini weza kwako ulizochukulia ni 5 kwanza. Sawa.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mtu akija kusikia tena Brown anataka kutoa album afu kuna hizo tano zimefanya vizuri, ni rahisi sana albamu yangu kufanya vizuri.
Yeah. Sawa. Mpaka sasa hivi maandalizi ya album yakoje? Tumesha rekodi nyimbo za album au ndo tupo kwenye maandalizi ya kuziandaa?
Nisha rekodi, yani nyimbo zote tusha rekodi. Sasa hivi tunachokifanya, kwa sababu huwa napenda touch za maproducer tofauti. Kuna watu wengine nimempa ngoma hii, naomba nimixie hii, ifanye mastering, ifanye hivi, ifanye hivi, ngoma zingine zimeshaisha. Kwa hiyo sasa hivi namalizia kwanza zote, nihakikishe zina sound vizuri. Muziki sasa hivi ni sound. Kwa hiyo nahakikisha hicho kwanza kikae vizuri, quality ya kutosha.
Tupo kwenye kuchoose nyimbo gani, nini, nyimbo zipo nyingi mpaka design kwa ningekuwa na nyimbo ndogo tayari ningekuwa nimeitoa.
Yeah.
Lakini na nyimbo nyingi afu ninazidi kurekodi. Jana yenyewe nimerekodi wimbo tena.
Okay. Sawa. Oh, umekuwa unarekodi nyimbo nyingi sana mbali na kukamilisha album, labda pengine kwa sababu pia una idea ya kupiga beat, hii ndio sababu ya wewe kuwa unaweza ukarekodi nyimbo nyingi, au kwa nini unarekodi nyimbo nyingi sana tofauti na wasanii wengine? Kuna mwingine akitaka kutoa wimbo anakaa anaandaa idea, anaenda na rekodi natoka. Mwingine yeye ana kazi kwa kurekodi tu, anaweka tu, anaweka tu, anaweka, ukimuuliza na sababu zake. Wewe mimi nimeshuhudia una nyimbo karibia zinaweza kafika hata 100.
Zinafika.
Zile ambazo nimezisikia hivi, acha zile za miaka iliyopita, yani hizi mpya tu.
Yeah. Na hizo zozisikia na ni ambazo mimi nimeweza kuzikusanya kwa pamoja.
Kwa nini una nyimbo nyingi, nyingine haziendi redioni mpaka zinapotea, nyingine mpaka watu wanafanya kukumbusha, Brown, hii unaikumbuka hii?
Unajua ipoje?
Yeah.
Mimi ni mwanamuziki. Unajua kuna utofauti wa msanii na mwanamuziki. Mimi ni mwanamuziki. Nikisema mwanamuziki ni mtu ambaye anapiga chombo kwenye muziki. Yaani napiga chombo chochote kwenye muziki.
Sawa.
Ukishapiga chombo chochote unakuwa mwanamuziki.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na produce muziki. Hiyo sio sababu ya kunifanya ni record sana. Unanielewa? Kuna maproducer lakini hawarekodi sana. Si ndio?
Ndio.
Mimi na muziki ni kitu ambacho kimenitoa mkoani kwetu Morogoro. Watu wangu wa mtaani kwetu wameniambia, Brown, wewe una kitu, hebu nenda Dar kahaso. Na nilikuja huku ni kwa so si produce wala nini. Lakini kutokana na kujiongeza kwangu, napenda mwenyewe niwe nifike sehemu fulani kusikiliza muziki mingi mingi. Imenifanya niko hivi na nina speed ya kufanya kazi kwa sababu naona nafanya kazi nzuri. Ningekuwa na rekodi muziki mibaya ingekuwa mwenyewe ningekata tamaa. Lakini kwa sababu nafanya muziki mzuri, nipo karibu na studio muda wote, hivyo lazima nifanye kazi.
Sawa. Kwa unazirekodi tu mwanangu mwenyewe.
Hiyo ndo kazi yangu iliyoniweka mjini. Nikisema nilale tu nisifanye hizo kazi, sintafukuzwa hata na kamzunguri. Hiyo ndo kazi yangu
Bana. Poa sana. Katika hiyo album kuna wasanii ambao utakaowashirikisha au umeshawashirikisha? Maana kuna ile style ya kurekodi nyimbo, alafu unakaa unasikiza nyimbo, unasikia hapa namsikia Country Boy hapa. Hapa namsikia Bele.
Umepotea, Country Boy yupo kwenye albamu yangu. Nimefanya kitu kinachonifanya nachelewesha kutoa albamu au EP yangu. Kama nilivyosema na choose sana nyimbo. Hata EP yangu sihitaji iwe tu na ngoma zangu peke yangu. Nahitaji niwe na collab. Katika collab ambazo zipo kwenye EP, na ngoma nimefanya na Country Boy, na ngoma nimefanya na Bright, na ngoma nimefanya na Beka Flavour.
Yeah. Yeah.
Umeona hizo ni collab tayari. Na ngoma
Nasikia nimemsikia Bright, Beka Flavour. Wote Morogoro, Ifakara.
yeah, Morocco.
Kwa nini umeamua kuwashirikisha watu ambao wanatokea nao tena si mtaa mmoja niseme wote wa Ifakara?
Yeah.
Yaani sawa sawa niseme labda ni Jay-Z anawashirikisha watu kutoka Brooklyn pale pale.
Yeah.
Sio tu New York.
Yeah.
Yaani Brooklyn pale pale. Si umeelewa?
Yeah.
Kwa nini umeamua kuchukua watu kabisa wa nyumbani au ndio mnataka kuleta sangula kwenye muziki wa Kibongo Flavor?
Unajua kitu ambacho mimi kwanza naweza kusema kwa watu ambao wananiangalia sasa hivi, Beka Flavour au Bright ni watu ambao ni mahomeboy kabisa, nimetokea nao sehemu moja, Ifakara, yani Morogoro Ifakara.
Nani umesoma naye darasa moja nimeambiwa? Kuna mtu umesoma naye?
Bright nimesoma naye shule moja ila alinizidi darasa.
Alikuzidi darasa. Yeah, okay.
Yeah. Umeona? Kwa hiyo hao watu ni watu ambao kiukweli kwa nyumbani kwetu ni watu ambao tayari walishasogea sehemu. Na hata mimi
Mastar Forza hao.
kipindi ambacho naimba nikopo shuleni kwetu sasa hivi Bright yupo darasa lingine, mimi nipo darasa lingine. Naambiwa kuna mtu anaimba darasa la kule. Kwa hiyo sisi wenyewe tulikuwa tunamwangalia Bright. Kwa bwana, mbona huyu anazungukwa na watu, watu wanamuongelea yeye, unajua zile.
Tamani kuwa kama yeye. Yeah.
Na mimi nikajifunza nikawa naimba. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia naye alinipa changamoto kwenye kufanya muziki. Pia nilivyokuja kwenye kukua kwangu na nini nikagundua tuna ndugu Beka Flavour pia wa nyumbani.
Ndio.
Unanielewa vizuri. Na shida yetu sisi muziki wetu uweze kukua. Wenzetu wa Arusha wanashikana sana.
Yeah.
Wakina Joh Makini, wakina nani, wanashikana ndio maana wanafika pale.
Yeah.
Sasa Beka ashai kunisaidia mimi kunitoa mtaani, kuniambia njoo Mkubwa na Wanae.
Yeah.
Nikaenda Mkubwa na Wanae nikajiunga pale.
Kwa kumbe ulipita pia Mkubwa na Wanae.
Shapita Mkubwa na Wanae mimi.
Nini kilifanya ukashindwa kuchomoka labda ukawepo kwenye ile ya Moto Bendi?
Nafikiri ni time tu, kila kitu ni time. Ona nimetoka nani Mkubwa na Wanae, nimejifunza vitu vingi. Inawezekana ujuzi wa Mkubwa na Wanae ndio ulionisababisha mpaka nimeweza kupata management kutoka Marekani.
Yeah.
Unanielewa? Kwa hiyo na respect Mkubwa na Wanae kwa sababu nimejifunza vitu pale pale.
Sure. Okay.
Kwa hiyo Beka ni mtu ambaye alinipeleka pale. Bright nilivyokuja huku, hao watu kipindi nimekuja huku wao wanafanya project zao, hata kupostiana ilikuwa hakuna.
Hakuna. Yeah.
Lakini wao pia kwa kipindi hicho nafikiri walikuwa wanatamani kuniona mwenzao na Nasogea, hawezi kunisupport tu, unaelewa?
Yeah.
Baada ya kusogea nikaona hivyo vitu vipo. Sasa baada ya kuona hivi nikagundua okay, hao wamegundua nina kitu na wao wana kitu tayari, watu washawajua. Sasa kwa nini tusitengeneze chemistry na hawa watu? Kama sisi kwanza tumetoka nyumbani, tunafanya vizuri. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Why sasa nipinge hiyo? Kwa hiyo nikaona bora nifanye hivyo.
Okay. Brown, katika nyimbo ambazo ulizozirekodi na kuziachia kuzitambulisha kwenye media, unakumbuka ni ngapi zimefika? Zile ambazo umeziachia media, na media manake sio tu radio, mpaka kwenye social media.
Nafikiri
Una kumbukumbu ni ngapi zimefika?
zinaweza zikafika hata 7.
Zile ambazo umeziachia.
Nimeziachia.
Okay. Katika hizo ulizofanya umeshirikisha baadhi ya watu.
Yeah.
Yeah, okay. Katika hizo zilizotoka pia kuna moja au kuna zitakazo kuwepo kwenye EP au kwenye ile LP au zile hazitakuwepo kwenye album zinakuja mpya ambazo hatujawahi kuzisikia
Kwenye EP yangu hamna hata nyimbo ambayo unaijua. Yaani kwa ambao watu wanaijua au imewahi kutoka. EP yangu na nyimbo mpya zote.
kwenye EP. Zote mpya.
Yeah, hata albamu yangu pia najitahidi kwa watu nyimbo ambazo wamezisikia nilizozitoa zisiwepo sana kwenye album.
Kwa maana kwenye album watasikia Jeje.
Jeje itakuwepo kwa sababu Jeje ni nyimbo ambayo imeweza kunitoa mimi katika sehemu moja kuniweka sehemu nyingine. Belle 9 kushirikiana naye kunisupport mpaka watu wengine wameweza kuniangalia. Sasa hivi unaweza kukuta kuna mtu ananiangalia sasa hivi mara sijui ya ngapi. Ameshanifahamu kwa huyu ana ngoma na Belle na nini. Kwa hiyo lazima niiweke ile ili mtu aone kwa hadi nyimbo hii nyimbo nakumbuka moment hii ipo kwenye albamu ya mshikaji.
Ile ndo Morotown watu wanasemaga ile.
Ni Moro Town, yeah.
Umeona bana?
Yeah.
Okay. Labda kumshirikisha Belle 9. This time unakuja unamshirikisha Bright, unamshirikisha Beka Flavour.
Na wa Nigeria pia sijamalizia na ngoma nimefanya na Nigeria's boy.
Yeah. Yeah, of course. Nani ambaye amefanana Nigeria?
Kuna mtu anaitwa Mr. B yupo karibu sana na kina Zlatan, kina Burna Boy.
Yeah.
Anaitwa Mr. B.
Mr.
Ukipita kwenye Instagram yake pale utaona hata msanii mpya wa Naira Marley yeye ametoka kufanya naye collab juzi ameiachia.
B.
Kwa namsikilizia naangalia angalia upepo upepo unapokuja na mimi nitaweka chuma changu. Kwa nina ngoma tayari, nina ngoma na mtu ambaye yuko huko Nigeria.
Sawa. Umesema ni mtu ambaye yuko karibu na Zlatan. Wale wanashauriwa kufanya kazi na Zlatan, ambaye Zlatan kama let's say mimi labda nipo karibu na Brown Punch. Brown Punch yupo karibu na Belle 9, alafu mimi pengine msanii nashauriwa kufanya kazi na Belle.
Nafikiri ni time hiyo, narudi tena kwenye time. Ndio maana nilianza kufanya kazi na New Belle 9, afu nikaja kufanya ngoma na Bright.
Sawa sawa.
Unanielewa?
Yeah.
Kwa hata Bright mtoto wa nyumbani alivyoniona kwa hebu nimuone huyu Brown anafanya nini, akakuta nimefanya ngoma na Belle 9, ilikuwa ni rahisi tu hata kuona yes,
Watu wanasema wa Morotown mna sound kama Belle.
it's not true.
Unaibebaje hii?
Sio kweli. Mimi nafikiri ni Morotown kuna vipaji sana. Alafu pia sisi ukuaji wetu bro, tumekuwa tuko mashambani. Yaani tunapiga tizi mashambani ya kuimba. Unanielewa?
Mashambani kwa maana kwamba
Mapolini. Yaani sisi hatujakulia ile kusema tuko mjini hapa, si unaenda si kwa mjomba nini? Tunaingia mapolini huko. Polini kabisa. Tunaenda tunafungua mapoo.
Kabla hujaendelea, Zahoro kutoka Tanga, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo ya ITV Super Brand.
Asante sana ndugu. Mimi naitwa Zahoro Sarehe Msumali, napiga simu kutoka Tanga.
Karibu sana Zahoro.
Asante sana, asante sana. Mimi huyu jamaa namkubali, ngoma zake mimi nishawahi kuiona kwa huyo aliyeshirikisha na ndio.
Yeah. Hello? Zahoro naona kidogo kama mawasiliano kidogo yamekuwa magumu.
Respect to
Unapopiga simu unatakiwa upunguze sauti ama uzime kabisa TV yako ili tuweze kuelewana. Nambari ni 0677333000. Piga simu hivi sasa uweze kuzungumza na sisi kama una maoni, maswali au ushauri. Maandalizi ya album tunaangalia leo. Tuko na Brown Punch, msanii wa muziki wa kizazi kipya ambaye yeye anaandaa album. Ya kwanza ni EP album Extended Play, ya pili ni tunasema LP long play, kwa maana kwamba kuna album yenye nyimbo chache afu kuna album yenye nyimbo nyingi. Ana nyimbo nyingi sana huyu jamaa, nyingine hajaziachia na vitu kama hivyo. Anyways, tulikuwa tukiangalia tukizungumzia sana ama tukilalamikia sana uandishi wa mashairi hususan kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Mapenzi ya chumbani yanawekwa hadharani. Umeona eh?
Yeah.
Tumesikia nyimbo juzi kati hapa, kuna nyimbo zimetoka ambazo zimezungumza lugha ambayo huwezi kupeleka hivi ukiwa na mtu mzima.
Kweli.
Joh Makini kachia ngoma inaitwa Content. Amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na uandishi, nini kinafanya mziki uharibike na vitu vingine kama hivyo. Uandishi ule wewe unauchukuliaje? Kwa sababu mimi toka nimeanza kusikia sijawahi kusikia ukiniandikia mashairi ya katoto kamefanyaje. Umekuwa unaandika Ni mapenzi, lakini mapenzi ambayo hata mtoto mdogo anaweza akasikiliza. Kwa nini uli escape kule mapema, na pengine kuna kitu kilikufanya uescape, au ndo uandishi wako wewe upo huko, au wewe hujui yale mashairi ya kuandika vile ya katoto?
Naweza sana kuandika vile, na ndio maana mtu mimi akiniambia nimwandikie wimbo naweza nikamwandikia wimbo wa staili hiyo ya matusi kama akihitaji hivyo, inawezekana. Lakini kwa mimi binafsi naiongea hii mbele ya watu ambao wanaangalia TV, siwezi kuandika nyimbo za hivyo. Kwa sababu gani? Haimaanishi siwezi kuandika kama siwezi kufikiria yale maneno, nayafikiria, lakini naona wimbo wangu sio wimbo wa maisha nikiandika hivyo. Kwa sababu kwenye mapenzi unaweza ukaenjoy so hicho tu ambacho wanakiongelea watu wote. Mahusiano unaweza ukaenjoy vitu kibao tu, misosi, mwanamke wako akakupikia na nini, unanielewa?
Sure. Yeah. Kweli.
Yaani kuna vitu tofauti vya kwenye mahusiano ambao sasa wai wote tuna present hicho tu wote, au wote tuna present sijui unamwimbia mwanamke wako kwa mwanamke wangu sijui wasanii wote unajua wanaimba wanawake zao ni wazuri.
Yeah. Ama hata mmoja alisema mwanamke wake mbaya.
Labda hata mtu ana mwanamke wake mbaya au amempendea tu tabia mke wake, ni utakuta kampendea tabia sio na nini, afu amechanganya na hayo matusi.
Hiyo nataka mtu siku moja anaandika ngoma anamwandikia mwanamke wake mbaya.
Kwa kawaida aimbe mtu, mimi mwanamke wangu wa kawaida tu.
Yeah, yani mwanamke wangu wa kawaida tu, sio mzuri kama.
Yes. Sasa mimi naweza nikaimba wimbo ukausikiza kwa jamaa alichokiimba mwanamke wake ni mtu fulani nomo, ana heshima hivyo.
Yeah. Sawa. Tumezoea kumuona Brown Punch kila ngoma anaachia na video. Vipi kwenye album hizi mbili, EP na LP? Labda tutarajie labda siku tutakuwa tunashuhudia album ya audio, lakini pia kuna album ya video.
Nafikiri hicho ni kitu ambacho pia kinanipa changamoto kwenye kuchelewa kutoa albamu yangu, kwa sababu nafikiria hicho kitu.
Yeah.
Nataka mziki wangu uje na video sana.
Yeah.
Unanielewa? Kwa sababu hata huyu ambaye amepiga msimu hapa za wewe anakuambia huyu jamaa namsikiaga na namuonaga sana. Ina maana bila kuja kwenye TV asingeweza kuniona.
Sure.
Inawezekana hata hajaniona interview lakini ameona ngoma yangu.
Sure.
Kwa hiyo audio zitakuwepo na video pia najitahidi ziwepo kwenye albamu yangu ili watu waweze kupata hivyo vitu kwa wakati.
Yeah. Mimi nafahamu Brown Punch bwana, official producer yake ni Machimo na bwana Dupa.
Yeah.
Kwenye hii EP na hiyo album watakuwa na hao wawili, lakini before tujaendelea, Chibongoto kutoka Mbezi, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo.
Bwana, shukrani sana. Nipo maeneo yangu ya kujidai, maeneo ya Kibo Beach hapa, na nimewafuatilia vizuri kabisa.
Asante sana. Kuna lolote la kumshauri Brown Punch? Au kwa bahati mbaya simu yake imekatika. Tunasisitiza vile vile unapopiga simu hakikisha unazima TV yako ama unapunguza kabisa sauti ili tuweze kuelewana. Sometimes mawasiliano yanakuwa magumu kidogo, ni kwa sababu ya ile mwingiliano wa sauti na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Tunazungumzia maproducer. Kwa maana kwamba kuna maproducer utawachanganya kwenye hiyo EP, kwenye hiyo album, au labda ni unaamua tu kusimama na Machimo, Beat Killer, Dupa, Sebede Daz, Soxy.
No, ndo maana nilisema tangu mwanzo kuwa kuna nyimbo zangu zinachelewa kutoka kwa sababu huwa nimezisambaza kwa watu ambao nawaamini. Kwa hiyo hebu nimixie hii. Sio tu Dupa na Machmo, japo hao ni maproducer wangu official pia, kuna Zungu Beat pia.
Beat.
Yeah, ni producer wangu official. Kwa hiyo sasa hivi nimejaribu kufanya kusogeza watu wengi. Kama hata hii chocolate nilikuja nayo ni sound ambayo sio ya Dupa, sio ya Machmo. Ni sound ya mtu mwingine kabisa.
Goncha.
Gonja kutoka Wanene.
Yeah.
Mastering amenifanyia Zungu Beat ambaye ndo nimemuongelea hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu tofauti ili mradi tupate touch tofauti.
Yeah.
Yeah, ila unachopenda kuambia watu kwenye albamu yangu na EP yangu watarajie kukutana na miziki ya tofauti.
Sawa.
Unanielewa?
Yeah, ya tofauti kwa maana kwamba
Style, yani sio tu unasikiza EP yangu au albamu yangu unasikia tu muziki huu ambao sasa hivi una trend. Unanielewa? No. Huko utakutana na zuku, utakutana na lumba, utakutana yani hizo.
kuna kitu kinaitwa kujiamini. Nini kinakupaga kujiamini kiasi kwamba nimekuwa nikifuatilia utoaji wa nyimbo zako tofauti na trending inavyoenda? Kuna mwingine anakuambia muziki sasa upo kwenye tempo ya 90. Watu sasa wanaimba kama midancehall. Afu anafanya kama hivyo. Wakati muziki upo kwenye tempo zile, Brown waga unahama. Katikati hapa nilisikia umeniachia ile ngoma I Swear ambayo haipo kwenye tempo yoyote ya kumixiwa, iwe klabu, iwe redioni, iwe wapi, labda tu ni kukaa mtu akimaliza aisikilize iwe hivyo. Na ukaiachia na video na vitu kama hivyo na ikaenda. Unajiamini nini kwamba ni Pamoja na kwamba mziki upo kwenye soko liko huku, mimi naweka hii na kweli natusua. Kuna kitu waga unaona au ni nini waga?
Mimi nafikiri kama una
Kabla hujaendelea, Manimeka kutoka Tanga, karibu sana.
Bwana napata vya kutosha bwana, nataka kuongea na mkali hapo nini bwana Brown nini kwenye nampata mubashara hapa.
Huyu hapa anakusikia.
Yeah bro.
Oya.
Mzee.
Bwana Manimeka kutoka Tanga naongea.
Kama kawa ndugu yangu vipi?
Bwana anaongea Brown. Bwana Brown inakuaje mzee?
Kama kawaida ndugu yangu Manimeka.
Bwana nasemaje, unajua mwanangu nakupata mubashara vya kutosha mwanangu, unajua nini jembe langu?
Yeah.
Muziki una changamoto sana sasa hivi. Sasa unajitahidi vipi kupambana na hawa wakali, kwa sababu wakali ni wengi na wewe mwenyewe ni mkali pia. Sasa unajua video na audio tunazipata, lakini sasa unajua
Yeah.
sasa unasemaje mwanangu, unajipanga vipi kuhusu hawa machizi hao ambao sasa hivi wanaibuka wengi kwa wengi?
Mzee, umejipangaje kupambana na wakali? Wakali ni wengi, though na wewe ni mkali.
Nimejipanga vya kutosha bwana Manimeka, na ndio maana unaweza kunisikia sasa hivi na nimejileta kuongea kabisa na album na nini.
Yamani.
Ni kitu ambacho wasanii wengi wapo kwenye mziki na hawajawahi kufanya hicho kitu. Ni design kwa utaelewa jinsi gani nimejiamini na naamini ninachokifanya kwa asilimia kubwa sana. Mimi naamini mziki mzuri unatembea kwa staili yoyote. Kwa hata kama watu watachelewa kunisikia, lakini wakinisikia tu ndio inakuwa moja kwa moja.
Bwana pamoja sana mwanangu. Sema unajua nini mwanangu, muziki una changamoto, kapambana jembe langu mimi sababu unajua muziki.
Shukrani mwanangu, shukrani. Usiache kuniombea mzee Manimeka.
Bwana dua dua kila hatua jembe langu.
Inshallah.
Vijana wanasema dua kama matone ya mvua. Yaani kama matone ya mvua yanavyodondoka vile, ndo dua zile watu wanaomba.
Yeah.
Muone bana, hapo lazima ufanikiwe. Brown.
Mzee.
Sasa hivi una ngoma inaitwa Chocolate. Tulikuwa tunatamani kuipiga hapa lakini kwa bahati mbaya kuna tatizo kidogo limetokea, lakini sio mbaya. Watu wanaweza kaingia YouTube wakaiona. Wanaipataje YouTube na tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii kwa dakika kama moja ilobaki, afu tupigie kidogo hapo kitu fulani tukisikie. At least tusikie sauti imefunguka asubuhi. Yeah.
Okay. Bana, wimbo wangu unaitwa Chocolate, ni wimbo mkali mpya umetoka na unafanya vizuri sasa hivi.
Yeah.
Naomba wewe Mtanzania ambaye unaangalia TV sasa hivi, ingia kwenye YouTube channel yangu pale, andika Brown Punch, utakutana na ngoma zangu nyingi pale, ila Chocolate ipo juu.
Yep.
Unakutana nayo pale. Chocolate ni wimbo mkali. Kwenye Instagram mimi naitwa Brown Punch. Unaandika tu Brown Punch.
Yeah.
Yeah, Facebook Brown Punch, kote tu ni Brown Punch. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ili kuendelea kupata ngoma zangu, hata albamu yangu wanaotaka kutoa EP yangu unaweza kupata kwa wakati, yani kwa haraka sana.
Yeah. Bwana Brown, mimi nikushukuru sana kuweza kushiriki na sisi kwenye Kumekucha Kishindo.
Yeah. Yeah.
Nikushukuru pia kwa kuja kuizungumzia album.
Yeah.
Lakini kwa yule mtazamaji ambaye ataenda kwenye YouTube atatazama video, ilikuwa tuiplay video lakini kutokana na mushkeli kidogo sio mbaya. Mimi naomba niage, alafu nikimaliza kuaga nitamwacha bwana atupigie hapa mavokali kama kawa. Naitwa Twalib Nassor, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa Super Brand ITV. Baadaye saa 8 za mchana tutakuwa na Club 101, mimi DJ Speso na Nana, na leo tutakuwa tuna mmoja Bele 9. Muone bwana, na jamaa anaitwa Director Shaibu. Ni aje boss. Hali yako mshua. Hauna buku hapo.
Sina.
Twenzetu basi tusikie.
Baby mama, umeshindikana, naringa sana sababu niko na we, nipatapo shida na majanga ni wewe tu. Yeah. Umeniokoa kwa visanga ni wewe tu. Yeah. Ah, chocolate, yeah. Karangi kama chocolate, yeah. Ah, chocolate, yeah. Kasura kama chocolate. Boom.
Yeah. Tuwashukuru sana bwana. Mwana utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV. Bye bye.